Bana, shukrani sana mtungo nguvu ambaye tayari umekwisha kubonyeza bata nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, lakini pia alama ya kengele ambayo imejitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia kuwa moja kati ya washikaji ambao mnajipatia exclusive news ambazo huwa zina trend mitandaoni kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, hebu fanya kama unabonyeza hiyo bata nyekundu basi ili usinapitwe na taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online. Of course kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi. Of course ameweza kuandika kwenye ukurasa wake huo wa Instagram kwamba "Congrats my brother", akamtagi pale Ibraah, lakini pia akaendelea kwamba "It is your time now kuwashukuru wote waliokukatisha tamaa na kukumbuka yale magumu uliyoyapitia na kuyaheshimu na kuyahesabu kama zilikuwa changamoto ili uone ukuu wa Mungu. Go go, keep up going and make the team proud." Akaandika kwamba 1 million before the day. Umeona bana, 1 million point before the day, Konde Gang love you. Umeona bana, of course story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ibraah kutokea pale Konde Gang. Of course ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, na this time wamekuja na new joint ambayo inaitwa Jipende. Of course moja kati ya mkojo ambao ni mkali kinoma, aliweza kudropisha lakini pia kwa siku ya jana, na tayari imeshavunja rekodi ndani ya nakumbuka wakati ngoma hii imeweza kudropishwa, ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa kasi kinoma kwenye ukurasa wa YouTube. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda kwa spidi sana. Ndani ya masaa 4 ilikuwa na viewers zaidi ya 457,000 kupitia ukurasa huu wa YouTube, ikiwa namba 13 on trending, na right now sasa hivi imeshika namba 1 kupitia ukurasa huo wa YouTube na imeshika namba 1, na Harmonize ameweza kumpongeza Ibraah kwa hicho ambacho ameweza kukifanya, cause ni moja kati ya issue ambayo ni kubwa by the way kuingia nambari 1 on trending ndani ya muda mfupi hivi. So ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa kina manoma kwa Ibraah, na this time ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika kionda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Of course video tayari imeisha kutoka na moja kati ya video kali. Of course ni moja kati ya chuma ambayo imesimama. Kama hujaitazama unatakiwa kwenda kuitazama, lakini pia wengi wameilinganisha na ngoma ya kwake mtu mzima Rayvanny. Of course ifahamike kwamba Rayvanny na Ibraah ni miongoni mwa watu ambao haziendi hata kidogo. Umeona, haziendani hata kidogo. Of course ngoma ya Whozu ambayo amemshirikisha Rayvanny pamoja na Antosh kutokea South. Of course moja kati ya chuma ambayo ni kali kinoma ni ya mapiano huo, na tayari ina siku 5 ina viewers milioni 1. Of course inashika namba 3 sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na siku 5 viewers milioni 1, lakini kwa Ibraah ni ndani ya siku moja tu imefikisha, haijafikisha hata siku by the way, mpaka sasa hivi na masaa 22 by the way, haijafikisha siku na masaa 22. Of course imefikisha viewers milioni 1.2 kwenye ukurasa huo wa YouTube. Of course moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa na kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wanaizungumzia issue hii hapa kwamba this time kwamba Harmonize anamkimbiza sana Ibraah na Ibraah anamburuza sana Rayvanny. What your comment? Endelea kudropisha kupitia kwenye sehemu comment, I mean comment section. Naitwa Dizon Official, ni follow Instagram utakometisha terbetisha kinoma noma.